Kwanza tuabudu wimbo, tukaribishe neema kwa kaka wimbo. Haleluya. Na inasema hivi: Roho yangu, roho yangu, sifa mpe Bwana. Roho yangu, roho yangu, sifa mpe Bwana. Jina lake ni Jehova, Mungu wa Abrahamu. Jina lake ni Jehova, Mungu wa Yakobo. Roho yangu nakuomba, sifa mpe Bwana. Kumbuka yale magonjwa Bwana amekuponya. Kumbuka hata zile vita Bwana amekupigania. Roho yangu nakuomba, sifa mpe Bwana. Kumbuka hata na milima Bwana amekuvukisha. Kumbuka hata pia mito Bwana amekuvukisha. Roho yangu nakuomba, sifa mpe Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Asifiwe Yesu. Atewe Yesu mwana wa Ngai. God is good and all the times. Naomba kwa dakika moja mwinue sauti, mseme neno moja juu ya neno la siku ya leo, na kwa sababu yangu pia neema ikashuke na ikavunje sheria initetee. Asante Mungu uishiye milele, unayetamalaki, Mungu wa mbingu na nchi. Ni siku njema ambayo Bwana umeipanga kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba, neema yako ikashuke juu yangu Bwana, nakuomba asubuhi ya leo ukanitakase Bwana, kabla sijanena neno ambalo umeliandaa kwa sababu ya kuinuliwa kwako Bwana. Natamani nikutumikie siku zote za maisha yangu. Kama kweli Bwana umechagua siku ya leo, wacha jina lako likainuliwe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Baba, tamalaki Jehova, wacha wakashuhudie mji wa Komarock, wakaseme kweli madhabahu ya Life Restoration Mungu ameyatumia kutenda kwa wamama. Hakika Bwana jina lako ni la ajabu. Hakika Bwana jina lako ni lenye nguvu, haufananishwi, haulinganishwi Bwana. Wewe ni Mungu pekee, Mungu wa mbingu na nchi. Katikati ya mabonde na milima Bwana nimekuona, na siku ya leo naenda kushuhudia ukuu wako, kwa sababu Bwana sio kwamba mimi ni mzuri zaidi ya wale wamama wako ndani ya hii nyumba, bali umeniteua Bwana nikawakilishe wamama siku ya leo. Bwana, pokea sifa na utukufu. Ninapoenda kuanza neno lako Bwana, wacha Roho Mtakatifu akashuke ndani yangu Bwana, ukainua na mtu wangu wa ndani asilale Bwana. Wacha neno ambalo linalolinena siku ya leo Bwana likainua maisha ya wamama siku ya leo, likafanya mwanamke aliye mahali hapa akabadilike, kwa sababu Bwana naamini unaenda kunitumia kama chombo chako Bwana. Pokea sifa na utukufu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Mungu uishie milele. Tamalaki Bwana siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Naomba mkae ili tukasikize neno la siku ya leo. Nyinyi ni wa nguvu sana na nyinyi ni wa maana sana. Bwana yuko na sababu mkae mahali hapa siku ya leo. Usiangalie nani mwenye hajakuja na ni nani amekuja. Jione wewe ni wa maana sana, kwa sababu Mungu amekuchagua kuwa mahali hapa. Swali ambalo unafaa kujiuliza siku ya leo, kwa sababu gani niko mahali hapa na nimekuja kufanya nini? Na Bwana akakutendee mema. Na kwa sababu mimi sio mchungaji na wala mimi sio mhubiri, Nilikuwa nimeandaa neno kutoka kwa kitabu cha Zaburi 121, na wakati naendelea kuchambua kile kitabu nikaona ya kwamba kile kitabu kiliandikwa na Daudi ambaye alikuwa ni kijana mdogo, kijana ambaye alijulikana kama mchunga kondoo. Na kile kitabu kikaniambia kwamba wakati nakichambua sana, hakikuwa tu neno, bali ulikuwa ni wimbo ambao Daudi alikuwa anauimba sana wakati alikuwa anapanda kwenda kumwabudu Bwana. Na hicho kitabu kikawa kinaniongoza kwa wimbo unaosema, nainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu watoka wapi? Mbali ni kwako Bwana. Lakini ujumbe wangu ukatoka mahali pale, kwa sababu kama ambavyo nimetangulia kusema, mimi sio pasta, mimi si mchungaji, wala mimi sio mhubiri, bali nimechagua siku ya leo kwa sababu ya kuwakilisha wamama. Kwa hivyo usitarajie nihubiri kama pasta wetu Peter Mackenzie wala pastres wetu Pastor Lucia, lakini ambacho nitaenda kudeliver siku ya leo kikakubadilishe, kikakujenge mahali ambapo utaona nimekosea. Usipate jambo la kucheka wala kunipiga ukisema kimbelembele alijifanya yeye ndiye anaweza kuhubiri, amedeliver kitu gani hata sijapata message. Wacha ukalitumie likakubadilishe, na siku itafika zamu yako na wewe ukadeliver zaidi yangu. Tupigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele wa mama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno langu la siku ya leo lilikuwa nilinene kuhusu faith, kuhusu imani. Na wakati kidogo nikiendelea, neno likashuka kwamba sio tu imani, bali ni God's time is the best. Wakati wa Mungu ndio wakati wa maana sana. Na siku ya leo tunaenda kuchambua, kwa sababu ni siku ya mama, tunaenda kuchambua katika Biblia, tunaenda kuchambua wanawake wanne. Kwa hao wanawake wanne kuna kiongozi wao mmoja ambaye amekuwa mwanamke tajika sana, na tunaenda kuangalia ni kwa sababu gani yule mwanamke amekuwa kichwa sana zaidi ya hao wanawake wengine. Hao wanawake ni wanawake ambao walitajika kwa kitabu kama wanawake wa mama wakiitana wanaita tasa, na ni wanawake ambao walichelewa sana kupata watoto. Hawa ni wanawake ambao ndani ya Biblia wako, lakini wakati neno la mwanamke tasa ama mwanamke aliyechelewa kupata mtoto huwa hawatajiki sana. Kwa hivyo tunaenda kuchambua wanawake wanne ambao kwanza tutaanza na mama yetu Sara, tukamwangalia na mama mwingine anaitwa Rebeka, tukamwangalia na mama mwingine anaitwa Rachel, halafu tukamalizie na mama ambaye ndiye kichwa sana, huwa ni jina lake linatajika sana, ambaye jina lake ni Anna. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Tukianza na huyu mama ambaye anaitwa Sara. Sara kwa hakika tunamjua alikuwa ni mke wake Abrahamu, na Sara ni mama ambaye alisubiri sana kupata mtoto na alichelewa na akavumilia muda mrefu. Ikafika mpaka wakati Sara akaanza kukosa matumaini na akafikisha miaka 90. Na huyu mama Sara alingoja kwa muda mrefu sana, na kama wanawake wengi ambao tunakuwa na matumaini na tunafika mahali pa kuvunjika moyo, ilifika mahali Sara akavunjika moyo, akakosa matumaini ya kupata mtoto, na Sara akaamua kumpatia mume wake kijakazi wake Hagar akapate mtoto naye. Na Biblia inatuambia kwamba wakati huo huo Sara akiwa katika kungojea, baada ya miaka 90 Mungu alishusha neno na akatuma malaika, wakaenda wakamwongea na Ana na Sara, samahani, wakamwambia kwamba Mungu anasema mwaka ujao wakati kama huu utanyonyesha na utaitwa mama. Lakini kama wanawake kawaida yetu tunapenda kudharau na kukejeli, yule mwanamke Sara kwa sababu alikuwa amekosa matumaini, na Biblia inatuambia alikuwa amezeeka sana kiasi cha kwamba amekosa matumaini. Sara alicheka kwa kejeli, alicheka Kwa madharau, alicheka kwa kupuuzia sauti ya Mungu. Na pale hadithi ya Sara tunaona ikienda kuisha, kwa sababu baada ya Sara kucheka kwa kejeli, Mungu hakuvunja ahadi yake, kwa sababu neno limeniambia kwamba God's time is the best. Na wakati wa Sara ukafika, na Sara akaweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye ni Isaac. Na kabla hajafika pale, kwa sababu nao wanaume mara nyingi tunawatambua kama wanaume mkokoteni ambao wako kwa mteremko. Mwanaume anangojea pale asukumwe, aambiwe teremka. Na pale tunaona ya kwamba Sara alipomwambia mume wake Abrahamu, chukua kijakazi ukapate naye mtoto, kwa sababu wanaume ni kama mkokoteni, wako pale wakingojea kusukuma wateremke. Na samahani wanaume, sijawatukana, ni kwa sababu neno linashuka hivyo na ndivyo linaeleweka. Sio wanaume wote na sio wanaume ambao wako hapa ndani ya Life Restoration, ni wanaume wako pale nje ya mlango, wanaume ambao hawajaokoka, wanaume hawana subira, wanaume hawapendi bibi zao, na wanaume hawawezi kulia wakati mke analia. Wanaume wanakaa pale kama mkokoteni kwa mteremko wakingoja kusukuma ateremke. Na tunaona pale wakati Sara amemwambia mume wake Abrahamu, chukua kijakazi wake, haraka haraka alikimbia na kuchukua yule msichana na akapata naye mimba. Na alipopata naye mimba, hadithi ya Sara ikaishia pale na heshima yake ikaishia pale, kwa sababu hata kama alimpata mtoto ambaye ni Isaac, alikuwa tayari ametanguliwa na mwanamke mwingine kwa sababu ya kukosa subira. Hili neno la Sara linatufundisha nini siku ya leo? Neno ya Sara inatufundisha kuwa na uvumilivu. Wakati mwingine wamama tunakosa hekima, sio tu kwa sababu ya kupata mtoto, sio kwa sababu tu ya ndoa zetu, sio kwa sababu ya maisha na hali tunayopitia, lakini wakati mwingi wamama unapata wanakosa matumaini ya maisha, na unapata wamama wamekosa subira. Unapata wakati mambo ni magumu kwa nyumba, unapata huo ndio wakati wa mama kwenda kwa jirani, kwenda kutafuta mushene, anachukua kiti na anakaa, badala kupiga magoti na kumwambia Mungu, msaada wangu unatoka kwako, hautoki kwa jirani. Unakwenda kwa jirani kutafuta mushene, unaenda kuandika ndoa yako hapo, unaenda kumwambia mwanamke mwenzako siri za mume wako. Mume wangu ni mlevi, mume wangu anakuja amechelewa, mume wangu alipi karo ya shule, mume wangu ahogi, mume wangu afanyi lile na lile. Wamama, siku ya leo niko na habari yenu. Habari ni kwamba kuwa na subira na ukamtegemee Mungu peke yake, ukamtumainie Mungu aliye na jawabu la maisha yako. Usikuwe kama mwanamke Sara, kukata tamaa na kuchukua kijakazi kumpatia mume wako. Wakati umekwenda kuanika siri ya mume wako kwa jirani, labda ni mwanamke hajaolewa, na yeye hapo ndio anapata idea ya kuiba mume wako. Mwaka kabla hujaisha unaanza kupata message ukiambiwa na yule rafiki yako nani, ukimchunguza sana na mume wako naona kama kuna jambo, na kumbe wewe ndio ulichukua kijakazi ukampatia mume wako. Haleluya! Tupigie Bwana Yesu makofi. Hadithi ya Sara inaishia mahali pale, kwa sababu wanawake ni wengi, tunaenda kuchambua vitabu vyao siku ya leo, lakini hilo neno linatufundisha wamama tukuwe na subira. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nipate kamaji kidogo. Haleluya! Haijawahi kuwa rahisi, ni neema ya Yesu, hakika nakwambia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu Pastor Peter Mackenzie ambaye nilimpokea na kumkubali kama mwalimu wangu yuko mahali hapa kushuhudia yale ametenda, ajue ni mwalimu mzuri ama anakosea wapi, na Mungu akuzidishie baba yangu. Haleluya. Mwanamke wa pili tunaenda kuangalia ni mwanamke ambaye aliitwa Rebeka, ambaye alikuwa ni mke wake Isaac. Rebeka ambaye ni mwanamke pia alichelewa sana kupata mtoto, na hatutaangalia vitabu kwa sababu hadithi za hawa mama ni refu sana. Ukiangalia historia ya Sara utaipata kwenye kitabu cha Genesis. Ukitaka historia ya Rebeka pia utaipata Katika kitabu cha Genesis, na kwa sababu nimesema mimi sio mhubiri, nachambua tu kwa sababu nawakilisha wamama siku ya leo. Wacha tukaangalie na historia ya Rebeka. Na yeye Rebeka pia ni mwanamke ambaye alichelewa sana kupata mtoto, na Rebeka wakati alipopata mtoto aliumwa sana siku ya kujifungua. Na historia ya Rebeka naye inaenda kupotelea mahali pale. Wakati ilifika wakati wake wa kujifungua, Rebeka alipatwa na uchungu mwingi sana, na mpaka Rebeka akalaani siku ambayo alianza kuumwa, na akawa anasema kuliko kupata huu uchungu wote afadhali nife. Sasa unaona wamama, nimewambia aje, unaomba alafu tena unakosa matumaini na unakosa subira. Rebeka ni mwanamke hakujulikana tu kwa kuzaa mapacha. Rebeka ni mwanamke alikuwa ni mrembo sana. Rebeka ni mwanamke alikuwa pia ni mpishi mzuri sana. Ukiangalia kila mwanamke yuko na uzuri wake na yuko na ubaya wake. Kwa sababu Rebeka tunaambiwa alikuwa ni mwanamke mzuri sana, mrembo. Alikuwa ni mwanamke mwenye hekima. Alikuwa ni mwanamke pia alikaa sana bila kupata mtoto, na akawa anasubiri sana. Japo wakati alipata mtoto, kwa sababu ni mwanamke tu kama wanawake wale wengine, siku ambayo alipata uchungu wa kupata mtoto, Rebeka akasahau ya kwamba anangoja kupata furaha, akalia sana kwa uchungu na akasema afadhali nife kuliko kupitia huu uchungu ambao unaopitia. Na sauti ya Mungu, Biblia inatuambia, ilimshukia na ikamwambia, umebeba mataifa mawili, mataifa mawili yanapigana ndani yako. Na historia ya Rebeka inakuja kuishia mahali pale alipomsaliti mtoto wake wa kwanza na akampatia mtoto wa pili nafasi. Na hivyo ndivyo wamama wengi sana huwa tunafanya. Unapata kwa ndoa umebarikiwa na watoto, unapata uko na vijana na wasichana, lakini kwa sababu kuna ule msemo usema msichana hana maana katika familia, unapata umeweka maana sana upande wa watoto vijana. Ama unapata kuna mtoto ambaye umempenda sana zaidi ya wale watoto wengine, na ndiposa inafikia mahali unapata ya kwamba watoto siku hizi wameanza kuinukania wenyewe kwa wenyewe. Unapata mtoto amechukua panga amemuua mwenzake. Unapata mtoto amechukua kisu amemdunga brother yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ulifanya jambo ambalo Rebeka alifanya. Watoto wakiwa wadogo ulionyesha ubaguzi. Kuna mtoto ulimpenda sana zaidi ya yule mwingine, na yule mtoto akapanda chuki mapema na akaweka moyoni akasema siku yenu itakuja kufika. Na ndio unaona siku ya leo vizazi vinainukania. Ni kama tu Biblia inavyosema, kwa sababu tunaona hao ndugu wawili maisha yao haikuwa rahisi, waliinukania. Na ndio unaona hata siku hizi watoto wanainukania. Unapata ndugu amemgeuka ndugu yake, unaanza kushindwa, nyinyi nyote ni watoto wangu, kwa sababu gani mumebadilikiana? Ni kwa nini mumegeukiana? Lakini unasahau ya kwamba watoto hao wakiwa wadogo, kuna wakati uliwaonyesha ubaguzi, kuna wakati ulimtenga mtoto mmoja na ukamwonyesha ya kwamba yeye hana maana, na wakati amekuwa mkubwa ndio anachukua panga anasema, siku ya leo mtanitambua kama niko na maana, afadhali nikafungwe, lakini naenda kulipiza kisasi ambacho mlinitesa, mlinibagua nikiwa kijana mdogo. Historia ya Rebeka nayo tunakuja kuifungia mahali pale, kwa sababu imani yake iliteleza na ikakufa wakati alisaliti mtoto wake wa kwanza. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wamama mko ndani ya nyumba, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Asifiwe Yesu. Yesu mwana wa Daudi apewe sifa. Hakika asingekuwa yeye, singekuwa mahali hapa, kwa sababu hata mimi kuna wakati nilikata tamaa. Wakati nilifika kwa haya madhabahu, nilikuwa naaminia Mungu, nikawa nasema nia zangu ni mbili ama tatu kuokoka. Wakati niliachia Uislamu, jambo la kwanza kabisa niliomba nikamwambia Mungu, Mungu, siwezi nikakutumia nikiwa peke yangu. Jambo la kwanza naomba unipe ndoa, unipe mume, kwa sababu nataka kufunga mambo ya uasherati, nataka kufunga mambo ya masponsa, nataka kufunga Mambo ya kufanya urafiki na waume wa wenyewe. Nikamwomba Mungu jambo la kwanza, nikamwambia Mungu, nimeamua kutoka siku ya leo kuacha Uislamu na nimeamua kuolewa kwa sababu sitaki nikutumikie wakati na yumba yumba, na hakika Mungu hilo alinitendea. Makofi kwa Yesu. Jambo la pili, nilikuwa namuomba Mungu, nikawa namwambia Mungu, nikiingia tu kanisani na kukaa pale bila kukufanyia kazi, nitayumba yumba pia. Nitakuwa naenda kanisani wakati nataka. Inafika siku ya Sunday, nasema kwa sababu niko na nguo nyingi sana za kufua, sitakwenda kanisani. Nikamwambia Mungu, nifanye chombo chako, na kwa sababu lazima ukiomba Mungu mwambie unataka kabisa upate nini. Nikamwambia Mungu, nilikuwa pale kanisani, natamani siku moja unitumie nihubiri, ninene neno lako, na hakika Mungu amelitimiza siku ya leo. Message ambayo nitaenda kuitoa siku ya leo ni message ambayo Bwana hangeweza kunituma nikiwa nimeketi pale kwa kiti niseme, lakini kwa siku ya leo Bwana ametimiza. Jambo lingine nilikuwa namwambia Mungu, natamani sana nikuimbie, natamani kila siku niseme wewe ni Yawe Mungu usiyebadilika, kwa sababu ulinyanyua mguu wangu ukautoa chini mavumbini, ukaniwekelea kwenye jiwe ambalo ni imara, jiwe ambalo ni Yesu. Na ndio maana siku ya leo nataka kushuhudia kuwa Yesu. Na wakati mmoja, wakati niliamua kuimba, wakati nilichagua kama praise and worship team, mambo hayakuwa rahisi. Nilikuwa naamba tu, unapata wakati mwingine nainua sauti, naenda off key, unapata wakati mwingine tumeinuana, wakati mwingine naenda nyumbani nimekwazika, wakati mwingine nasema kama hiyo ndio kunijifundisha, hata sitaimba, wacha ikae. Na mambo hayakuwa rahisi vile. Ikafika mahali wakati mmoja nikiwa tu kwa duka, Mungu akamtuma mtumishi wake Pastor Peter Mackenzie, akapitia tu mahali pale. Sikuwa nimepanga kumwambia, lakini kwa sababu nikawa na msukumo, nikashindwa kwa sababu gani mtumishi amepitia na hata hajanipigia simu leo aniulize kama niko kwa nyumba ama kwa duka. Nikasema kuko na sababu. Nikamwambia mchungaji, hata umefanya vizuri, umepitia kwa duka, mimi nasikia nimevunjika moyo. Mimi nilikuwa nataka nikuombe ruhusa nisikuje kanisani, nisiingie mazoezi ya praise and worship team na nisiimbe, na kuomba ruhusa nikae nyumbani mwezi mmoja. Lakini nikamwambia sikuombi sasa, nilikuwa nataka kukuomba hapo nyuma kidogo. Na mtumishi akaniambia usikate tamaa, kuwa na subira kidogo, msaada wako hauko mbali, msaada wako uko kwa mlima wa Life Restoration. Unahitaji subira kidogo, na zaidi unahitaji kuwa na imani. Ongeza imani. Na kutoka hiyo siku nikainua imani na nikaenda nikapiga magoti kwa nyumba, nikamwambia Mungu, wacha neno lako likatimie. Mchungaji amesema nikuwe na imani, ndio niko na imani. Nena na moyo wangu Bwana, nikaweze kujua ya kwamba ulinitoa stage wakati na ngoja gari niende town, ukanishika mkono ukanielekeza kwa kanisa Komarock. Kama kweli ulinichagua niwe mahali pale, nena na mimi. Na hiyo siku Bwana akashusha wimbo ambao niliuimba hiyo Sunday iliyofuatia. Yesu mwanaume, mwanaume, Yesu mwanaume zaidi ya wanaume. Nilipoamka nilipata nikiimba ule wimbo, na mimi nikaendelea kusema Yesu kiongozi, kiongozi, Yesu kiongozi zaidi ya viongozi. Na nikajua imani imenitetea na nikaendelea kuwa mahali hapa. Hiyo ni ujumbe kidogo ya kukwambia usikate tamaa, usiingie kanisani kukaa tu. Tamani Mungu akufanye chombo, tamani Mungu akuweke mahali ili kila Sunday ukuwe na kiu ya kuja kanisani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuangalia historia ya mwanamke watatu. Historia ya mwanamke watatu naye pia alichelewa kupata mtoto. Ni mwanamke anaitwa Rachel. Rachel naye alikuwa mke wa pili wa Jacob. Rachel tunafahamu ya kwamba ukitaka kuijua historia ya Rachel utasoma katika kitabu cha Genesis. Rachel naye alikuwa ni mwanamke ambaye pia alichelewa sana kupata mtoto, na Rachel ikafika wakati akawa analia sana, na Rachel akasema Akajilani mwenyewe akasema, kama sitamzalia mume wangu watoto wa kiume, beta nife, heri nife. Na hilo neno la Rachel nalo likakwama na Mungu, ambacho umeomba ndicho kupatia. Huwezi muomba Mungu mkate akupatie jiwe. Ukimwomba jiwe hawezi akakupatia mkate. Na tunaona katika hali ya Rachel kungojea, Rachel alikuwa ni mke wa pili wa Jacob ambaye alikuwa dada yake Lea, na tunaangalia historia ya Jacob ambaye alifanya kazi ili amuoe msichana mdogo ambaye alimpenda, msichana ambaye ni Rachel. Lakini kwa sababu mipango ya Mungu si ya mwanadamu na ahadi ya Mungu si ya mwanadamu, baba yake Rachel akamsaliti Jacobo. Badala ya kumpatia katoto karembo kabichi ambako Jacob alifanyia kazi kwa miaka 7, akampatia msichana wa kwanza ambaye ni Lea. Na ikafika wakati Jacob, kwa sababu yeye hakuwa mkokoteni tu kwa mteremko, alikuwa ni mwanaume kamili, na ni mwanaume alikuwa na msimamo, na ni mwanaume alikuwa na ahadi. Akaamka siku ambayo alisalitiwa na akamwambia baba ya Rachel, mbona umenisaliti? Mimi nimekufanyia kazi miaka 7 kwa sababu nimpate Rachel, kwa nini umenipatia Lea? Na tunaona pale baba ya Rachel akimwambia, kama unamtaka Rachel pia awe mke wako nitakupa, lakini itabidi ufanye kazi tena miaka nyingine 7. Na kwa sababu Jacob alikuwa mwanaume kamili, tunaona amekubali kufanya kazi kwa miaka nyingine 7 ili akampate Rachel. Na kwa sababu Jacob alimpenda sana Rachel, tunaona naye Mungu akifunga kizazi chake Rachel. Kwa hivyo wakati unainua mdomo kuita mwanamke tasa, kumwambia wewe haufikirii, hujapata mtoto, huna akili, fikiria kitu ambacho unasema, kwa sababu inawezekana Mungu amefunga kizazi chake kwa sababu moja ama mbili. Na ndio unaona wanawake mara nyingi wanachelewa kupata mtoto, na baada ya kutukanwa, baada ya kudharauliwa, baada ya kulia, baada ya kuhangaika, wakati wa miaka hata imekaribia kuisha, unapata Mungu amewakumbuka na kuwabariki. Na tunaona Rachel akilia sana mpaka akaamua kumpatia mume wake kijakazi, kwa sababu pia na yeye alikuwa ni mwanamke amekwenda kukata tamaa. Haleluya. Japo haikuchukua muda mrefu, tunamuona Mungu akimbariki Rachel akampatia mtoto ambaye ni Joseph. Tukaendelea, tukaendelea, kipindi hakikuisha, Mungu akambariki tena Rachel na mtoto wa kiume ambaye aliitwa Benjamin. Na kwa sababu Rachel alikuwa amekata tamaa, na kwa sababu tayari alikuwa amejitukana kwa Mungu, yeye mwenyewe akawa amejilani akasema, afadhali nife kama sitamzalia mtoto wangu watoto wa kiume. Tunaona wakati Rachel alipata mimba ya Benjamin, hakuweza kuishi kukaa kumwona yule mtoto, kwa sababu tayari alikuwa amenena maneno ya kumuudhi Mungu. Wakati anaenda kujifungua Benjamin, tunaona naye Rachel akifa, akamwacha Benjamin akiwa mtoto mchanga, kwa sababu tayari ambacho umenena kwa Mungu ujue hakika kitatimia. Ukipanda mazuri utapanda mazuri, utavuna mazuri. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Kwa sababu Rachel tayari alikuwa amejilaani, na Rachel akawa amesema, kama sitafanikiwa kumzalia mtoto wangu watoto wa kiume, afadhali nife. Tunamuona pale Rachel naye akafa wakati anaenda kumpata mtoto Benjamin, na hadithi ya Rachel ikaishia mahali pale. Hiyo ni message inatuambia wamama, wakati unaongea jambo fikiria sana unasema nini. Wakati unapanua tu mdomo usipayuke bila kusema, kwa sababu maji yakimwagika huwa hayazoleki. Mungu amekusaidia, amekubariki na watoto, na inafika siku moja wakati wa kuchukua hatua uambie watoto wako inakuwa ni kuwalaani. Inafika mtoto ni mjinga shule, hapati kitu. Akija nyumbani, badala kumwambia mtoto wangu, najua kwa imani akili yako itapanuka, badala ya kuchukua hatua ya kumwambia yule mtoto, unakuwa wa matusi, unamtukana yule mwanamke, yule mtoto. Unasikia wanawake wengine hata wakiwaambia watoto, heri hata ningezaa buffalo nikatakate watoto wengine wale. Hiyo ni tabia wa mama kuita watoto, kuambia watoto hivyo. Unasikia wakati mwingine mama anamwambia mtoto hivyo tange bayongo yibwa mbiso, Unapata sasa unamuita mtoto, hiyo ni French, haiwezi ingia vizuri kwa Kiswahili. Evetange bayongo yebwa mbiso. Sasa umemuita mtoto Mbiso, unataka akuwe nini maishani? Unasomesha mtoto, amefika university, mtoto ndio huyo, amefanikiwa, amepata watu wafadhili, amekwenda Amerika. Na kwa sababu tayari ulimuita nyungu, na kwa sababu tayari maisha yake uliyalaani siku ambayo ulimuita nyungu, na wakati amesoma ukampeleka airport, haukumwambia mtoto wangu leta mikono nikubariki, wacha nikunenee neno la baraka. Unasahau kabisa kwamba ulimuita mtoto Mbiso, mtoto amekwenda Amerika, unangoja mtoto akuletee dola. Amefika Amerika kwa sababu ulimuita nyungu, nyungu inaenda kulipukia Amerika, anakuwa mtoto wa madawa ya kulevya na anakusahau. Ukiwa nyumbani unaletewa mzoga nyumbani, mtoto wako alikufia Amerika kwa sababu ya madawa ya kulevya, mtoto wako ndio amedipotiwa kwa sababu alienda akawa mvuta bangi. Hapo tunaona neno ambalo la kulaani likiinuka kwa mtoto wako. Angalia sana wewe mama, maneno ambayo Mungu amekubariki na watoto. Angalia maneno unamnenea mtoto wako. Angalia yasiwe maneno ya kumlaani, kwa sababu unaweza neno jambo na wewe usahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Historia ya Rachel nayo inaishia mahali pale ambapo alikufa akimzaa Benjamin. Hiyo ni hadithi ambayo inatuambia nini? God's time is the best. Kuchelewa sana sio kwamba Mungu amekusahau. Kuchelewa sana sio kwamba huwezi itwa mama. Kuchelewa sana sio kwamba watoto wako hawawezi soma wakafaulu mtihani. Kuchelewa sana sio kusema mume wako hawezi akabadilika akanunua gari. Kuchelewa sana ukiishi nyumba za kukodi sio kumaanisha kwamba huwezi jenga kwako. Kuchelewa sana sio kumaanisha unamwomba Mungu asiyeombwa na wengine. Kuchelewa sana haimaanishi ya kwamba siku yako haitafika. Mtegemee Mungu, mtumainie Mungu, mtazamie Mungu, na kila siku ukae na matumaini makubwa ya kusema siku yangu itafika, kwa sababu neno la Mungu linasema
God's time is the best. Hallelujah. Tushangilie Yesu kwa makofi. Tumpigie Yesu makofi ya sifa. Ukiboeka sana, usimame utembee kidogo, kwa sababu mimi lazima niendelee, kwa sababu nafasi ambayo nimeipata lazima niitumie kikamilifu, kwa sababu nafasi nzuri huwa haipatikani mara mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu na wewe, jitayarishe sasa. Ni wakati wa Ana, ni wakati wa historia ya Ana sasa. Hata wababa mseme, msiseme ni siku ya wamama tu, hata wababa semeni ni nafasi ya Ana sasa. Haleluya. Tushangilie Yesu, mpigie Yesu makofi, mpe Yesu sadaka ya makofi. Mwambie leo ni leo aliye karibu na wewe. Mwambie leo ni leo tunapata habari za wamama. Leo ni siku ya wamama. Wamama ndani ya nyumba, shangilieni Yesu. Haleluya. Sio rahisi. Mkimuuliza pasta mdogo Ken, atawaambia ni kivumbi, ni hatari kwenye lango, lakini kama Mungu amesema utatumika, lazima utumike. When God says yes, nobody can say no. When God speaks, other speakers become a noisemakers. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ashangiliwe. Haleluya. Ni wakati wa mama ambaye ni kichwa cha wamama wanaotajika kama tasa, wanawake ambao huchelewa kupata mtoto. Na hilo jina la tasa sijui kama kabisa linamaanisha kukosa mtoto, pasta. Itabidi utachambua wakati mwingine utatueleza, kwa sababu mimi najiuliza ni kwa sababu gani hao wanawake wanaitwa tasa, ila hali walichelewa lakini wakafanikiwa kupata mtoto. Hili jina la kuitwa tasa kwani linamaanisha kukosa mtoto ama linamaanisha kuchelewa?
Haleluya! Kwanza hilo jina usitamani kusikia wamama wa Kikamba wakiliitana ukiwa karibu. Kama wewe ni mama ambaye umechelewa kupata mtoto, utajilani na hata hautatamani kukaa karibu na wamama. Kuna jina wao wanaitana ngongo. Hilo jina wao lina sound vibaya. Hebu semeni ngongo. Semeni kwa sauti, kwani mnaogopa? Si huwa mnaitana wakati huko nyumbani mnatukana wamama mkiwasengenya, si huwa mnaitana ni ngongo? Hebu itaneni ngongo. Na kuanzia siku ya leo mjue ya kwamba ngongo ambayo ni tasa haimaanishi kukosa mtoto, kwa sababu tukiangalia hapa kwa upande wangu inamaanisha kuchelewa, kucheleweshwa na Mungu, haimaanishi kwamba ni kukosa, kwa sababu sasa tunaenda kuangalia kitabu historia ya mama ambaye ni Ana. Haleluya. Kaa kitako sasa, tuchambue tuone na huyu mama kwa sababu gani anatajika sana kwa Biblia, ni kwa nini hadithi yake ukuwa kubwa. Kwa sababu mara nyingi unapata wachungaji wanapohubiri kuhusu wanawake tasa, ni mara nyingi hawasemi jambo la Sara, hawaongei maneno ya Rebeka na hawachambui mambo ya Recho. Unapata mara nyingi wanaongea juu ya Ana. Wacha tukaangalie mambo ya Ana naye. Ana ni mwanamke ambaye hakuwa tu jina lake ni tasa kwa sababu ya kucheleweshwa kupata mtoto. Huyu Ana tunaambiwa na yeye alikuwa ni prophetess. Prophetess inamaanisha alikuwa ni nabii. Nabii wa kike haitwi prophet, anaitwa prophetess. Na huyu Ana tunaambiwa pia alikuwa ni mwanamke mwenye hekima. Na Ana pia tunaambiwa alikuwa ni mwanamke wa imani kubwa. Na huyu Ana pia tunaambiwa alikuwa ni mwanamke mpole. Kwa sababu tunaangalia mambo ya Ana nayo tunaambiwa Ana naye alikuwa mke wake Elkana, na Ana pia alikuwa mke wa pili, alikuwa ameoleka kwa mwanaume ambaye aliwaoa wakiwa wanawake wawili. Na tunaangalia huyu mke mwenzake alikuwa ni Penina. Na tunaangalia tunaambiwa ya kwamba Hana sio kwamba tu alichelewa kupata mtoto. Tukichambua sana Biblia inatuambia Ana na yeye pia Mungu aliona Elkana amempenda sana na akafunga kizazi chake, kwa sababu aliona, kwa sababu Elkana anampenda sana Ana, nikitangulia kumpatia mtoto na hampendi Penina, atamchukia Penina. Na Mungu tunaambiwa ya kwamba alifunga pia kizazi chake Ana na akamchelewesha pia kupata mtoto. Na Ana tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni mwanamke wa imani kubwa sana. Na Ana pia tunaambiwa alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu. Na Ana tunaambiwa alikuwa ni mwanamke wa kunyamaza, kwa sababu tunaangalia kila asubuhi wakati Ana anaamuka akifagia nje, Penina ndio huyo anamwambia, hata una akili mwanamke wa aina gani unafagia nje? Wewe ni tasa. Ungekuwa na mtoto angekusaidia kufagia nje, ungekuwa na mtoto angekusaidia hata kuosha vyombo, ungekuwa na mtoto ungemtuma dukani. Lakini Ana tunaambiwa kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye hekima na alikuwa ni mwanamke wa kunyamaza, alinyamaza, hakumjibu Penina chochote. Haleluya. Mwambie aliye karibu na wewe, jifundishe kunyamaza. Haleluya. Na huyu Ana tunaambiwa wakati mmoja akawa maisha yake yanaenda kudhoofika kwa sababu alienda akiendelea kuzeeka. Miaka ya Ana ikawa inaenda ikienda juu. Na wakati mmoja tunaambiwa Ana akienda kwenye hekalu kuomba na mume wake, alikuwa anajitenga kando na kwenda kumwomba Mungu. Hakuna mahali tunaambiwa ya kwamba Ana alikwenda mlimani kuomba ili akapate mtoto. Hakuna mahali sio vibaya kwenda mlimani, lakini imani ya Ana haikuwa mlimani, ilikuwa kwa Mungu. Na hakuna mahali tunaambiwa Ana alikwenda kwa nabii akamtabirie. Sio vibaya kwenda kwa nabii akutabirie, lakini imani ya Ana ilikuwa kubwa sana kiwango cha kwamba alikuwa anafikiria Mungu, imani yake alikuwa anamuelekeza Mungu. Hakuna mahali tunaambiwa Ana alikwenda kwa jirani kumuuliza, ulisikia ni wapi Kinanie? Ulisikia ni wapi Kimongo? Kuna mwanamke anaweza nipatia kamote ili mume wangu akanipende ile nikaweze kupata mtoto. Tunaambiwa ya kwamba Hana hakupata ushauri kwa mwanamke yeyote, kwa sababu mara nyingi tunaambiwa Ana alikuwa akitembea peke yake, ili akienda kwenye hekalu
Nafasi nzuri ya kuongea na Mungu. Na Biblia inatuambia siku moja Ana akaenda pale kwenye mahali pale pa kuomba kwenye sinagogi, na akampata mtumishi wa Mungu pale ambaye alikuwa ni Eli. Na Ana hakuenda kwa Eli kumwambia nimekuja mtumishi wa Mungu niombee nipate mtoto. Hapana, Ana alikwenda moja kwa moja mpaka madhabahuni na akapiga magoti ili akaweze kumlilia Mungu. Na tunaona pale mtumishi wa Mungu Eli akimuita Ana mwanamke mpumbavu, tunamuona pale akimuita mlevi. Sasa hapa neno likawa linanijia linasema, kama kweli Ana alitoka nyumbani anakwenda pale kanisani akimtegemea mtumishi wa Mungu amwombee apate mtoto. Jambo la kwanza, Ana angetoka pale amevunjika moyo, kwa sababu akiwa mahali pale na huyu Eli amwambie wewe ni mwanamke mlevi, Ana jambo la kwanza angekwazika na angesema nimekuja kwa mtumishi wa Mungu aniombee ili nikapate mtoto, na tayari amenitukana, ameniwekelea, ameniita mlevi, kwa hivyo sasa nitafanya nini? Na tunaona Ana angevunjika moyo na angerudi nyumbani kama hajapata ambacho alikuwa amekwenda kufanya. Lakini Ana, kwa sababu tunaambiwa ni mwanamke alikuwa mwenye hekima. Ana tunaambiwa ni mwanamke alikuwa mpole, hakumjibu Eli kwa madharau, lakini alimjibu kwa upole, akamwambia Bwana wangu, mimi sijawahi hata onja pombe, mimi hata sijui hiyo unaita chrome ni nini, sijawahi onja, hata sijui hiyo unaita KC ni nini, sijawahi onja, hata sijawahi sikia hiyo unaita Malta, sijawahi onja. Mimi ni mwanamke tu ambaye niko chini ya miguu ya Mungu, mwanamke ambaye namimina moyo wangu kwa Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Na tukiangalia mahali pale, tunaangalia kwenye kitabu cha First Samuel, ambayo ni First Samuel, tunaona maombi ya Ana mahali sura ya kwanza mstari ni wa 9. Tunaona pale Ana akisema neno ambalo ni kubwa sana, akimwambia Lord oh powerful, see how very sad I am, remember me, don't forget me. Na Ana neno lake lilikuwa ni neno nyepesi na ni neno rahisi sana. Akawa anamwambia Mungu, e Mungu wangu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu uishiye milele, hakuna aliye kama wewe, naomba ukanibariki, naomba usinisahau. Na tukiendelea tunaona Ana alifanikiwa kupata mtoto ambaye ni Samueli. Na Ana alipopata mtoto ambaye ni Samueli hakuvunja ahadi yake na Mungu, kwa sababu Ana naye alikuwa ni mwanamke wa ahadi. Tunaona tukiangalia pale pia katika kitabu cha Samueli kifungu ni cha 2 mstari ni wa kwanza. Pale tunaangalia mstari wa pili inasema Ana alikwenda kumshukuru Mungu na akawa anamwambia, there is no holy God like you, Lord. There is no God but you. There is no rock like our God. Hiyo ndiyo shukurani Ana alienda kupeleka, ambayo ni maneno mafupi, kwa sababu Ana alikuwa ni mwanamke wa kunyamaza. Na historia ya Ana inaendelea kuwa kubwa kwa sababu hakumzaa tu kijana hivi hivi, alimzaa mtoto ambaye alikuja kuwa kiongozi. Na tunaangalia maisha ya Ana kwa sababu ilikuwa ni ya kulia lia, ni ahadi ambayo aliweka na Mungu. Ana akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, Bwana wangu, utakaponibariki nitakupatia kawe mtumishi wako, hakuna wembe utakaonyoa kichwa chake, na hatawaionja kileo siku hata moja. Na Ana akawa ameweka ahadi yake. Na tunaona mahali pale ambapo Ana alipofanikiwa kupata mtoto, wakati akitoka akienda kliniki, tumbo lake limefura, bado Penina hakumwachia pale. Wakawa mama wanaitana kwa mkutano hapo kando ya nyumba, wanaitana wanasema, angalia mwanamke mpumbavu, kazi yake ni kukula tu, angalia sasa amekula hata anavimbiwa, angalia tumbo lake limefura, sasa anakwenda hospitali. Aye mboso na abulania na nyonyi mundu mukoni mutumanu we wake no kuya ndesila sio ndunge nondo baika no kwebia school fees nondo na ndese ngalama yako ya mwana, ndese ngalama ya Pampers. Lakini hawakujua kwamba Mungu wa Ana alikuwa ameshuka. Haleluya! Na leo ni ombi langu mtulie ndani ya nyumba ya Bwana. Mungu akaleta confusion kwa maadui zako.
Anasafishia tena ni nyumba. Wakati wanaona ukidrive gari yako, Mungu akaleta confusion, wakasema ni haya. Haleluya! Kwa sababu Mungu alileta confusion juu ya hao wamama, wangemjua Ana amebeba mtoto, hata sio mtoto wa kawaida, ni mtoto ambaye atakuja kutawala, ni mtoto ambaye atakuwa kiongozi, kwa sababu wanawake ni watu wa keima. Wangeanza kutafuta ni mganga mgani hatari, wataminate ile mimba yake, waharibu ujamzito wake, ile mimba ikaharibike. Na ndio sababu Mungu akaleta confusion kwa wale wanawake, wakawa wakimwona Ana akienda kliniki wanasema amekula mboso nyingi, anavimbiwa, ndio maana anakwenda hospitalini. Haleluya! Mungu akaleta confusion kwa maadui wanaokutakia mabaya. Mungu akawapatia confusion wasione kufanikiwa kwako. Na mahali pale tunaona Ana amempata mtoto, na Ana naye kwa sababu alikuwa ameweka ahadi na Mungu, tunamwona imefika wakati baada ya miaka anakwenda tena pale kwenye sinagogi, amekwenda kwa mtumishi wa Mungu Eli, akamuuliza, mtumishi wa Mungu, unanikumbuka mimi? Mimi ni mama, nilikuja miaka nyuma hapo kitambo nikiomba Mungu anibariki na mtoto, na ukaninenea neno ukasema Mungu na akatimize haja ya moyo wako, na kweli Mungu amenitendea, na ndio maana nimekuja siku ya leo kumleta huyu mtoto, kwa sababu niliweka nadhiri na Mungu, nikamwambia Mungu, utakaponibariki nitakupatia huyu mtoto. Hebu turudi kwa mama tuangalie kama wamama ni wa ahadi. Ili neno linatuambia kwamba mara nyingi unapokuwa na shida, wakati unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu akuombee, mara nyingi unaweka na ahadi na Mungu. Kweli unakumbuka kwenda kusema asante kwa Mungu. Wakati mwingine unakuwa na shida, unasema ee Mungu wangu, ukinibariki nipate pesa, nikatolee watoto wangu karo, sitasahau kutoa sadaka, sitasahau kutoa fungu la 10 kanisani. Na wakati mwingine unapata pesa unasema hii ni kidogo, sitapeleka, nitapeleka next round, wacha kwanza nikapunguze deni ya shule. Hili ni neno ambalo linatukumbusha kama wamama, msikuwe wepesi kufanya ahadi na Mungu, kwa sababu kama wewe si mwanamke wa hekima, kama wewe si mwanamke ambaye unajiamini, kama wewe si mwanamke mkamilifu, huwezi toa tu ambacho Mungu amekubariki nacho. Na Ana alikuwa ni mwanamke wa uamuzi, kwa sababu Biblia inatuambia wakati Ana alipata mtoto, hakuenda kwa mkutano, hakuenda kuuliza wamama, nimepata tu aka kamoja, nataka nimpelekee Mungu. Inawezekana mayai yangu ilikuwa moja, na nikimpatia Mungu nitabaki na nini kama sitapata mwingine? Kwa sababu Ana alikuwa ameweka ahadi na Mungu. Tunaona pale Biblia ikituambia Ana alikumbuka kumchukua Samueli na akaenda kumtolea Mungu ahadi ambayo alikuwa ameweka na Mungu, na akamwambia Mungu, niliweka nadhiri na wewe Bwana wangu, chukua mtoto nimekuletea, akawa mtumishi wako, akakufanyie kazi. Na baada ya hiyo tunaona Eli, tunaona huyu mama ambaye ni Ana, tunamwona akienda kushirikiana tena na mume wake Elkana, na akabarikiwa. Hakupata tu mwingine mmoja, bali alipata watano, wa kike na wa kiume. Hii hadithi ya Sara inatufundisha nini? Hii hadithi ya Sara, jambo la kwanza inatufundisha kuwa na hekima. Jambo la pili inatufundisha kuwa na msimamo. Jambo la tatu inatufundisha ukiweka ahadi na Mungu hakikisha umekamilisha. Inakuwa ni vigumu sana kama washirika, kama watu ambao tumeokoka, inakuwa jambo ngumu sana wakati mwingine unaweka ahadi na Mungu, ahadi kidogo tu, kama unaandikisha, unajipata wakati mwingine umeandikisha rent shilingi 200, unaangalia angalia, unasema hii Sunday ni ya kulipa rent, sitaenda kanisani. Hiyo rent sio ya mchungaji, hiyo rent umeweka nadhiri na Mungu. Unangoja Sunday ya kulipa rent kwa sababu uliandikisha rent, haukuji kanisani. Hiyo Sunday ikipita, hiyo Sunday ingine unakuja kanisani. Unaweka nadhiri, unasema nimeweka nadhiri ya kwamba, especially wakati tulikuwa na mjengo, niandikwa mabati mawili. Unategea tegea, unajua siku fulani ndio siku ya kutoa mabati,
Haukuji kanisani hiyo Jumapili, ujue hiyo mabati si ya Mungu, hiyo sio ya mtumishi, hiyo mabati ni ya kumjengea Mungu. Hiyo tayari umeweka nadhiri na Mungu, na tunaona pale tukiambiwa utavuna utakacho kipanda. Huwezi muomba Mungu mkate akupatie jiwe, na huwezi muomba jiwe akupatie mkate. Kama umemwahidi Mungu mabati na wewe unakuja kanisani kuomba Mungu, unamwambia yeye, Bwana wangu, nimechoka kukaa nyumba ya kukodisha, nimechoka kukaa mazingira machafu, natamani Bwana unibariki na mimi nikapate nyumba. Na wewe tayari uliweka ahadi na Mungu, ukamwahidi kupata mabati mawili kwa nyumba yake, na hukuleta mabati hata kuzidi. Kanisani ukaacha kuja, ukangoja mpaka kipindi cha mabati kimekwisha. Hiyo ahadi ambayo uliweka na Mungu, na kukumbusha siku ya leo, hata kama mabati, wakati wa mabati ulipita, anza kulipa kidogo kidogo. Jiita kwa mkutano useme, niliweka ahadi na Mungu na nataka kulipa yale mabati ambao niliweka. Kama umelipa, ni wakati wa kulipa rent, umeandikisha shilingi 200, umeleta 100 ama 150. Kaa ukijua uko na deni na Mungu, hiyo ni nadhiri ambayo umeweka na Mungu. Haya mambo mengine inatufundisha kwa Biblia, sio mambo tu ya Biblia na sio mambo ya zama za kale, ni mambo ambayo wakati mwingine inakuwa ni kama fundisho kwa maisha yetu, kwa sababu huwezi kuweka nadhiri na Mungu. Umemwahidi Mungu nitakutolea na unakosa kutoa. Ni wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba usikuwe mwepesi wa kuweka ahadi na Mungu, kwa sababu ya ahadi ya mwanadamu inavunjika. Wanadamu sio wa kuweka promise. Unasema nitafanya, Mungu ukinibariki na hii na mimi nitakutolea hii, na wakati amekubariki unasema hii ni kidogo, niko na madeni makubwa, wacha kwanza nikamalize madeni, alafu baadaye nitatafuta ya Mungu. Tusikuwe warahisi kuweka ahadi na Mungu, lakini tukuwe wepesi kulipa deni ya Mungu. Tunaona kama Ana angekwenda kwa mama, especially hapa kwa soko ya Kinani, awaambie wamama, aulizwe, Ana, naona ulipata mtoto. Ndio nilipata, lakini huyu mtoto si wangu. Huyu mtoto niliweka ahadi na Mungu, akinibariki na mtoto nitamregeshea akamtumikie. Wamama wangemuita, he, hebu kuja kidogo kwanza, ati umesema nini? Amwambie huyu mtoto niliweka ahadi na Mungu, nikasema atakaponibariki nitamrudisha kwenye sinagogi, akakae mahali pale na mtumishi wa Mungu Eli, ili akaweza kufundishwa amtumikie Mungu. Wangeanza kumuuliza, hebu fikiria vizuri, wewe mwanamke uko na kichwa kizuri kweli, umeishi miaka yako yote ukiliopate mtoto aka kamoja tu umepata, unaanza kujidai ati naitwa Yangai. Unajuaje kama mayai yako ni moja? Na tumeona kama pale angeenda kuita wamama kama mkutano awaulize ushauri, wangemvunja moyo na angevunja ahadi yake na Mungu. Wangeanza kumuuliza, maisha yako umekaa ukilia upate mtoto, hujangoja hata upate wa pili, unachukua tu huyo mmoja ati unaenda kumtolea Mungu. Unajuaje kama Mungu hakukupatia kujaribu? Labda mayai yako ilikuwa tu hiyo moja. Unajuaje kama ukimpeleka atakupatia mwingine, ama utabaki bila, utaanza kusumbua watoto wetu ukiwatuma tuma, ukangutume iya, ukangutume sabuni, ukangutume kitunguu. Hawa, huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ahadi, ni mwanamke hakuvunja ahadi yake na Mungu. Wakati mwingine inatufundisha ya kwamba kama umeamua kufanya jambo, fanya bila kufikiria mara mbili, fanya bila kuuliza ushauri, fanya bila kwenda kuuliza wamama nifanye nini. Wakati